Siku nyingine tena kuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mola Jalali kwa sababu yeye kama yeye ndiye ambaye ni muweza wa kila kitu. Leo tumesalia katika kijiji cha Kwanjeka. Kubwa zaidi tunahitaji hasa kufahamu zaidi na zaidi kwa nini Kwanjeka, kwa nini Kwanjeka. Nikisema hivyo, kuna baadhi ya maeneo yamekuwa na majina, lakini watu wanajiuliza majina haya hasa yalitokana na kitu gani zaidi. Sasa tuzungumze hasa na wahusika ambao wanayo historia kubwa zaidi kutokana hasa na kijiji hiki. Langu mimi jina naitwa Nasir bin Nasir, Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment. Sasa tuko naye bibi yetu mpendwa hapa ambaye siku ya leo ataweza kuzungumzia machache kuhusiana na historia ya maeneo haya Kwanjeka. Kwanjeka ilitokana na kitu gani? Kwanjeka ni kisiki, Kwanjeka ni mtu, Kwanjeka kwa bibi yangu. Mbona kama vile umekasirika? Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe.
Sijakasirika, niko vizuri, niko poa.
Kwa majina yako unaitwa nani? Pengine mtazamaji leo hii aweze kufahamu bibi anayezidi kudamshi azeeki ni nani?
Mimi kwa jina ninaitwa Mariamu Peter Mwaimu, mkazi wa Kwanjeka Majengo.
Ni mzaliwa.
Mimi sio mzaliwa, nimefanya kuja hapa lakini nimekuja mdogo nikiwa na miezi. Nimekulia hapa hapa.
Kuja kwako ni tokea lini? Ni wiki, mwezi ama
Nimekuja miaka takriban miaka karibuni 50, karibuni 48 tangu nimefika Kwanjeka.
ambapo ni mwaka 1960 ngapi?
Mwaka 1000
Tuachane huko, tushazeeka. Leo tumetembelea maeneo haya Kwanjeka. Baadhi ya watu waga wanajiuliza haya majina yalitokana na kitu gani? Kuna Dunia Hoteli, mtu anajiuliza Dunia Hoteli ilitokana na kitu gani zaidi? Kuna sijui wapi mabanda ya papa ilitokana na kitu. Sasa leo Kwanjeka, Kwanjeka hasa ilikuwa ni nini zaidi mpaka ikaitwa Kwanjeka?
Kwanjeka ni jina la mtu, ni baba alikuwa anaitwa Mzee Njeka na mjukuu wake ni rafiki yangu kipenzi Mama Njeka, pia anaitwa Mama Njeka na mtoto amemzaa anaitwa Njeka. Rafiki yangu kipenzi sana na sana sana. Ni baba huyo alikuwa tena mwanawe alikuwa anaitwa kumbuke jina kidogo nimemsahau.
Najua umesahau sana.
Nimemsahau kidogo huyo baba. Hasani Mkubwe. Ndio alikuwa na mji huu, tumenunua viwanja kwake. Mimi wakati nakuja hapa bado ni mdogo, nikachumbiwa mji huu huu, nikaolewa.
Ulichumbiwa hapa hapa Kwanjeka.
Nilichumbiwa hapa hapa Kwanjeka na mume wangu. Mchumba wangu akanioa, takriban nikazaa watoto 9. Nimezaa watoto 9 hapa hapa katika mji huu wa Kwanjeka. Nao wamezaa wale watoto. Kwa hiyo Kwanjeka sio kwamba kulikuwa na jidudu, ni mtu tena mzuri tu, baba wa watu mkarimu, maana ni Mdigo, kabila yake ni Mdigo, lakini sisi Wasambaa sasa hivi tumejaa humu, Wapemba wamejaa, amekaribisha watu na familia yake ni nzuri tu, inapenda watu.
Wakati unafika hapa miaka hiyo, huu mji ulikuwa unaitwaje?
Wakati ninafika Kwanjeka hivyo hivyo inaitwa Kwanjeka. Hivyo hivyo Kwanjeka. Kwanjeka.
Na huyo mzee bado yuko hai ama ishafariki?
Wakati ninafika huyo mzee ameshafariki. Bahati nzuri ama mbaya, pale kwenye hiyo sehemu tulionunua sisi kiwanja, tulikuwa tunachimba, tunajenga msingi wa nyumba, tukakuta simenti nzuri, tukaambiwa hapa alikuwa ni nyumba ya mzee Njeka, ndipo alipokuwa akiishi nyumba hii hapa huyo mzee.
Mtazamaji, ni mengi zaidi zaidi ambayo yakizidi kusalia salia hapa Kwanjeka. Inawezekana wewe ambaye ni mzaliwa wa Kwanjeka ukawa ufahamu Kwanjeka ilitokana na nini, lakini kwa maneno yake mazuri bibi yetu haya ambayo ameweza kuyazungumza, yawezekana pengine wewe kama amekosea, lakini toka amie hapa kulikuwepo na mzee ambaye anaitwa Mzee Njeka na alimkuta tayari ashafariki, ndio maana ikaitwa kijiji hiki Kwanjeka. Mengi zaidi tunazidi kufahamishana hapa, lakini
Kwanza watu wa Kwanjeka ni wakarimu, wanapenda watu na hatubaguani sisi. Umkristo huna dini, Umuislamu, ukipata tatizo watu wanakusaidia kama kawaida.
Kwanjeka.
Kwanjeka hiyo.
Ukiwa na shughuli, kwa vile leo umenipitia ndugu mtangazaji hapa, labda hakuna shughuli, lakini ingekuwa kuna harusi, wewe mwenyewe ungeshangaa kwamba hii harusi ni ya mkubwa au msiba ni wa mkubwa. Tunapendana, tunashirikiana sana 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 sana.
Mtazamaji, tukisalia kwa Njeka na baada ya kukufahamisha kwa Njeka, nirudi tena huko awali nyuma, miaka ya nyuma kwa Njeka ilikuwa ikisikika ama ikisifiwa kwa vigodoro. Kwa sasa kwa Njeka hali hiyo imeondoka. Unafikiri nini zaidi bibi? Kwa Njeka ilikuwa inasifika sana kwa vigodoro, kinapigwa hapa, kinapigwa Makorora, kinapigwa Dunia Hoteli, kinarudi kwa Njeka. Lakini kwa sasa hali hii ya vigodoro inazidi kupungua, labda nini zaidi?
Mimi nahisi kigodoro kimepunguzwa na kitu kinachoitwa kijamvi. Sasa hivi kijamvi watoto ndo wanapenda sana. Kigodoro hakina nguvu sana. Kijamvi leo Msambweni mtoto wa Kwanjeka anafuata kijamvi Msambweni. Mtoto wa Msambweni anafuata kijamvi Kwanjeka. Kwa hiyo Kwanjeka sasa hivi hakuna vigodoro. Kwanza watoto wetu wamekuwa wastaarabu, wasichana sasa hivi hawapendi pendi mambo ya vigodoro. Ukiona kigodoro Kwanjeka kina harusi, lakini sio wakakodishe tu mziki wacheze kama vile mwanzo, hamna. Vitu hivyo havipo kabisa kabisa, vimetoweka. Kwa hiyo mimi niseme tu Kwanjeka iko vizuri, na mtu yote anataka kuhamia Kwanjeka tunamkaribisha. Akija vizuri atakaa vizuri, akija vibaya ataondoka vibaya. Ukija hapa Kwanjeka, kijana mdogo umekuwa hapa unataka mke, nakufanyia shughuli, unaoa mke wako, unakuwa na familia yako. Yani hivyo.
Mengi tukizidi kufahamisha kutoka kwa bibi yangu kipenzi huyu ambaye anazidi kutabasame. Mtazamaji, kwa kumaliza, bibi, mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa hivi na miaka 49.
Bibi yetu kama ambavyo unamsikiliza ama umempata zaidi, ana miaka 49. Sasa umri wake yeye amefaidika nao vipi? Inawezekana mimi leo nipo ama kesho sipo, ama yeye yupo ama hayupo, lakini mimi siafikia miaka bibi ambayo tayari yeye amefikia, au wewe mwingine ambaye unaitazama. Bibi, mpaka sasa hivi umefaidika na nini hasa kupitia umri wako?
Mimi nimefaidika na mambo mengi sana. Kwanza nimepata watoto. Sawa. Nimepata watoto, nimejitafuta mimi mwenyewe. Mimi baba yangu alikuwa akifanya kazi Ngamiani hospitali akiitwa Mzee Petro Mwalimu. Aliondoka akastaafu akaenda kijijini Lushoto, akaniacha hapa wakati nimeolewa nikiwa na watoto wawili na nikiwa ninaishi kwenye nyumba ya shemeji yangu marehemu Ramadhani Bakari. Lakini baada ya hapo nikahangaika, nikawa ninafanya biashara zangu, nikajikwamua mpaka nikapata kiwanja, nikajenga nyumba ina vyumba 7, na nikakaa tena nikajitafuta, nikawa nimenunua viwanja Handeni kama 4 kijijini ambako watoto wangu nyumbani kwao.
Sawa, tunaye mama mpenzi kipenzi kabisa nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Labda una chochote cha kuweza kumwambia kama nyinyi wakina mama, na tayari umri unazidi kwenda, umri unazidi kuelekea ukingoni zaidi, miaka ya sasa mliokuwepo nayo, lakini pia miaka pia inazidi kwenda siku baada ya siku, labda kama wakina mama wa Kwanjeka, bibi yetu kwa kuweza kuwakilisha na wengine na wengineo. Hapa Tanga tunaye mbunge wa jimbo la Tanga ambaye ni Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, lakini pia tunaye mwanamama jemedali ambaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama siku ya leo ambayo nafasi umeweza kuipata, unaweza ukamwambia kitu gani zaidi?
Umi kwa kweli ni mtoto wetu na tunampenda. Umi anatusikiliza vizuri sana. Yaani yuko vizuri, tunampenda Umi, tunataka endelee na kuendelea na kuendelea. Umi anatusikiliza sana. Umi Mwalimu ni mtoto wetu, anatusikiliza. Mimi ninachotaka kumwambia Umi, atusikilize sisi watu wazima kama sisi, atuangalie tuna matatizo yanatusumbua sisi, tuna magonjwa yanatusumbua, saa nyingine uwezo ni mdogo wa kujikwamua. Kama mimi sasa hivi na matatizo yangu, lakini nashindwa kwenda hospitali kwenda kuyatatua kutokana na nini?
Na kipato cha pesa.
Tukiachana na huko, Kwanjeka imekuwa ni sehemu inayotajwa kwa vigodoro, lakini kwa sasa vigodoro vimepungua. Je, dada huyu mbali na kwamba anaishi hapa, anafahamu Kwanjeka kuwa zamani ilikuwa na vigodoro lakini kwa sasa imepungua,
Kwa sababu watu wamekuwa ni wameelimika, sio kama vile zamani. Yaani zamani watu kwa kiona kigodoro sijui wapi, yani lazima na yeye akiweke. Yani nyumba hii kina kigodoro ni kama mashindano fulani. Lakini sasa hivi watu washaelimika, yani kama hivyo.
Au ni hali ya kiuchumi?
Hapana, watu wameelimika. Sio kama zamani mtu afanya, nyumba hii imepigwa kigodoro na mimi lazima niweke, ni kama vile mashindano, ni kama hajaonekana na yeye ndio yeye yani. Lakini sasa hivi sio kama vile labda kuna na harusi, kuna na shughuli, ndio kama hivyo.
Mbali na hivyo, Kwanjeka wewe ina vitu gani na vitu gani vingine?
Kwanjeka kwa vitu mbalimbali.
Inasifika kwa kitu gani na kitu gani zaidi?
Kwanjeka ni kwa watu ambao wajituma, kama vile watu wanajishughulisha na uvuvi na nilo kuuza uza vitu mabao kama hivyo, ni kama hivyo yani.
Mtazamaji alitamani afahamu jina lako zuri, anaitwa nani?
Zulfa.
Zulfa.